E bwana, bado ni ndani ya Alpha Production. Mbele ya kamera ni Omikani mnyama from Marekani pale California. Nyuma ya kamera ni Najaro. E bwana, kwenye pitapita zangu hapa leo nimekutana na mshikaji ambaye alikuwa anahangaika zake kwenye maisha yake. Oh, anakweje?
Fresh.
Kama kawa.
Safi.
E bwana, kwa jina unaitwa nani?
Kwa kifupi anaita Kiberenge.
Mtakibelenge, umesikia jina lake? Jina lake sio la kitoto wala sio la kibisho, lipo katikati. Jina anaitwa Kibelenge. E bwana, watu wengi hapa kwenye mtaa wa kata hapa kwa Mama Samia hapa wamekuzoea ukiwa unafanya kazi za uza matikiti hapa kweli, lakini mimi nimekuona kwenye movie fulani amazing. Unaweza ukatuambia wewe ni mwigizaji ama ni mkulima?
Zote hizo kazi zangu.
Zote kazi zako,
Ya kuigiza na igiza na pia ni mkulima mzuri sana kama unavyojua.
au sio?
Yeah.
Kazi main ambayo unajua hii kazi naitegemea sana kwenye future yangu na itakuja kutunza watoto wangu hapa mbeleni ni kazi ipi? Kazi kati ya kazi ya kulima na kazi ya uigizaji?
So kwa kifupi ni kazi ya kuigiza bro.
Ndio kazi ya kuigiza.
Yeah.
Unajua watu wengi wakiingia kwenye hayo mambo ya kuigiza wanafika napata majina mengine. Jina lako ndo hilo hilo kwenye mambo ya kuigiza au bado?
Yeah. So kwa kifupi brother, mimi naitwa Elias Ali Salomon Kiberenge.
Yes.
Kwa hiyo Kiberenge ni jina ambalo linatumika kwa kazi ya sanaa.
Sana.
Yeah, ndio kitu kama hicho.
Kwa kazi tofauti tofauti hizi za kawaida unatumia Kibelenge tu.
Yeah.
Unaweza ukatuambia umeshacheza movie ngapi tangu uzaliwe?
Nikiangalia ni kama movie 15 hivyo.
15.
Yeah.
Umeanza sanaa lini?
Nimeanza sanaa mwaka 2019 kama sijakosea hivyo.
Maanake bado ulikuwa kijana, ulikuwa umekuwa kwa hivi, au sio?
Yeah.
E bwana, ningependa nikuulize kitu kimoja. Kutokana na kipaji chako ulichonacho wewe na mazingira unayoyaishi hapa na sanaa ya humu Tanzania unavyoiona, hivi kipaji chako wewe na maisha yako vinaendana?
So kwa hilo hapo ukiangalia mazingira tunayoishi kwa hakika haviendani.
Yeah. Haviendani.
Kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kinataka pesa. Ukizingatia sisi tulipo tunafanya kazi za kujituma tu.
Yes.
Yeah, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba labda kama kuna watu wanaweza kutusupport wawe nyuma yetu, maana uwezo ndo hatuna, lakini kipaji tunaendana kabisa.
Au nyuma yetu. Yeah. Ya kipaji na mazingira unayoyaishi ukijaribu kuangalia kabisa kwa upana, kipi ambacho kinakosa ili utoboe uwe kama Van Diesel? Nimepewa mfano kwa maakta wa Kimarekani yani.
Yeah, mwanangu kuwa kama Van Diesel inakuwa ni amazing sana. Yaani kila mtu anatamani kuwa kama yeye, lakini ukizingatia mazingira kama ulivyosema hapo awali, mazingira hayaruhusu kwa sababu maokoto.
Amazing sana. Yeah. Maokoto.
Yeah.
Ya, kama mnavyosikia bado ni ndani ya Alpha Production. E bwana, mengi utajua. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, comment na kushare. E bwana, kama ambavyo ulivyosema kwamba kinachokosekana ni mtonyo maokoto, si kweli? Ningependa utuambie unakutana na changamoto gani ukiwa kwenye mambo yako ya uigizaji?
Changamoto kibao sana bro.
Changamoto kibao,
Yaani ukizingatia vyombo hatuna.
au sio?
Ndio vipaji tunavyo, lakini vyombo, kupata director mzuri ambaye anaweza akakuelekeza bwana hapa pinda hivi, nenda hivi, unakuta ni kitu ambacho kinakosekana sana kwetu.
Yeah, kama unavyosema, umesema neno vyombo ndo hatuna.
Yeah.
Kuna watu wengi ukisema neno vyombo hawakuelewi, watahisi ni vile vyombo vya kutumia wapi nyumbani. Unaweza ukatuelewesha kidogo vyombo kwa njia gani? Yaani ni jina chombo kile cha maskani au
Amna. Yaani kitu ambacho mtu anakitumia chote kinaitwa ni chombo.
yeah,
Lakini ukizingatia pale kuna kamera, kuna bumaiki, kuna reflector, kuna vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo vinakosekana kwenye sanaa yangu mimi.
kwenye sanaa yako.
Lakini vikifika nikiviona kama mtu anasema bwana dogo uko vizuri, sasa nikashukuru sana bro.
Umeoa?
Mimi sina mke mwana.
Haujaoa?
Sijaoa.
Pale ukiwa kuigiza hakuna changamoto zinazokuja pale, unapata kademu nini kana kushobokea?
Mimi ningependa kusema tu hizo changamoto zipo.
Zipo.
Zipo sana tu. Achana na wanaonishobokea mimi, mpaka nao washobokea wapo.
Wewe kwa kama umepanga kwenda location, hakuna kaamanzi nao unaweza ukakashobokea huko na ukapita nako huko huko,
Yeah. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
akiwezekani,
Yeah, kwa sababu naheshimu kazi yangu.
na unajiheshimu pia, au sio?
Najiheshimu pia. Yeah.
Kama mnavyosikia e bwana, bado ni ndani ya Alphonse Production, mbele ya kamera ni Omikani. Kama mnavyosikia e bwana, sisi hatuangushi wala tulazi vipolo, sisi tunabutua kila kitu. Bado nipo na Elias Kibelenge mbele ya kamera. E bwana, nilikuwa napenda nijue director wako ni nani na anatokea wapi?
Director wangu ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndo director.
Ya, kama unavyoniona ni director vile vile ni script. Ya, kwa hiyo naweza nikasema najitegemea kwa kifupi.
Kwa hiyo wewe una kampuni yako maana yake.
Ya,
Unafanya kazi zako huko.
ndio.
Ambacho kimekosa ni nini?
Ni vyombo, maokoto, kupata vyombo.
Maokoto na vyombo. Kwa hiyo kama wewe ni director na ni story writer, inakuweje pale ambapo unakuwa umeandaa movie yako afu inahitajika pacheze mtu mwingine hapo, hauoni changamoto ama kila movie unayoiandaa inabidi uicheze wewe na direct wewe?
Ya, hilo ni jambo zuri sana, umeniuliza vizuri sana, lakini kwenye kazi yangu ya udirector mimi ninavyojielewa, nina watu wangu.
Una watu wako.
Ya, mimi ukiona nimeenda kucheza kwenye ile movie ambayo nimeandaa, labda kuna mtu amemisi pale, kwa hiyo lazima na watu wa kushirikiana nao, watafanya kazi, nikiona kama inayumba, pale naenda kuziba pengo.
Unaenda kuziba pengo.
Yeah.
Ila ukijaribu kuangalia mara nyingi kwa wenzetu ambao wametutangulia, sipona kudharau, hawafanyi nini, hawaingii kwenye hayo mambo ya kucheza.
Yeah. Ni kulingana na mazingira tulionayo.
Ni kulingana na mazingira tulionayo.
Yeah, ni kulingana na mazingira tulionayo.
Ama na wewe unapenda mara moja moja huu unaye kajina?
Unajua ili uwe mwalimu lazima upite shule.
Ndio.
Uitwe kwanza mwanafunzi ndio uje kuitwa mwalimu.
Au sio?
Na ualimu hauishi na kusoma pia haviishi.
Au ishi. Sawa sawa. Hivi kwenye kazi yako ya ulimaji ya kulima, kuna kipato ambacho nakipata ambacho kinaweza ikasaidia wewe mambo yako kuimprove, kutoa movie kutoka kwenye mambo yako ya kulima?
Ya, hicho ni kitu ambacho kimenisaidia sana mpaka sasa hivi niko hapa.
Uko hapa.
Ya, kama nisingelikuwa nafanya hiyo kazi ya kulima, basi na sanaa ningelikuwa nimeshaacha kwa sababu maokoto kidogo natoa kule kule.
Ya, au wenzio nao hawakuna wanachochangia kwenye hayo mambo,
Ndo kama hivyo, kama unavyojua kila mtu ana harakati zake. Yaani akijichanga kule kimia, 10, 10 amekuja nayo fresh. Kulingana na nilionayo tunabandikiza pale, kazi zinaendelea.
au sio? E bwana, ni ndani ya Alphonse Production.
Kama
Huyu mnayemuona hapa ameshaambia kwamba kwa jina anaitwa Elias Kabelenge. Elias Kabelenge, unaweza kusema neno mbili au tatu kwa watazamaji wa Alphonse Production.
yeah. Mimi nishukuru sana kwa kipindi hiki. Alafu pia ningetia wito kwa watu ambao wana moyo wa kufanya sanaa, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Alafu pia ningewaita wazazi wawape uhuru watoto kufanya kazi hii, maana wengi wanafikiria kwamba mwanangu akienda kule atakuwa muhuni.
Au sio?
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli. Au sio?
Kwa mimi naweza nikasema tu waje tufanye kazi, maana vipaji watoto wanavyo nyumbani, ila akimwangalia maza anasema huyu ataniua nikienda kule.
Kama kwa. Yeah. Nahisi umesikia wazazi, watoto, watu wote wale. Elias Kabelenge amesema kwamba vipaji vipo mtaani na kipaji ni njia ya mtoto kufanya nini? Kutoboa. Jameni, mzazi wote ambaye anajua na mtoto hapo nyumbani, tunaomba amlete kwa Elias Kabelenge, director from Tanzania. E bwana, unaweza ukasema neno lingine kuhusiana na bendi yako na vitu vingine vingine, unakaribisha.
Mimi naweza nikawashukuru kwanza wanabendi wangu, tuna moyo mmoja, tunashirikiana kwa kila kitu ambacho tulichonacho. Alafu pia tunaheshimiana kwa kila mtu kwa kiwango chake. Kwa hiyo mimi ningewaitia watu waje kwangu tufanye kazi. Sina kitu kingine bro.
Fanye kazi. Asante sana.
Yeah.
E bwana, tumemaliza. Chao chao.